Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Alaikum mpenzi mfuatiliaji wa High Extra Sports, karibu tena kwenye dawati letu la michezo tukiwa tumekuletea taarifa za michezo zilizojiri ndani ya Tanzania lakini bado pia na nje ya Tanzania. Nikiwa naanza na habari zilizojiri Tanzania ni kwamba yule mshambuliaji hatari ambaye amesajiliwa na timu ya Yanga Sports Club akitokea nchi ya Namibia, ni anaitwa Sadney Urikhob, tayari ametua Tanzania kujiunga na timu ya Yanga Sports Club kwa msimu huu wa 2019/2020. Ikumbuke kwamba huyu ni mshambuliaji hatari ambaye anatokea huko nchini Namibia atakayetumikia timu ya Yanga Sports Club msimu huu wa 2019/2020. Timu ya Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya usajili mkubwa kuimarisha kikosi chake kwa msimu huu wa 2019/2020. Nikiwa bado nazungumzia timu ya Yanga Sports Club ni kwamba Ali Sonso ambaye ni beki mpya wa timu ya Yanga Sports Club amewasili kambini Morogoro tayari kwa maandalizi ya msimu mpya. Hizo ndo habari kidogo za timu ya Yanga. Lakini bado pia nikiendelea na habari nyingine, lakini bado pia ndani ya Tanzania ni kwamba tayari kikosi cha wachezaji 25 kitakachojiandaa na mchezo wa CHAN dhidi ya Kenya kimeshawekwa tayari, kwamba wale wachezaji ambao watashiriki michuano ya CHAN, wale wachezaji ambao wanashiriki ligi za ndani Afrika Mashariki na kwingineko tayari zimewekwa. Ni kwamba wachezaji 25 hao ni kama iko hivi: Aishi Manula ndo atakuwa goalkeeper, lakini akitokea timu ya klabu ya Simba. Kuna Juma Kaseja naye ni msaidizi, lakini kuna Metacha Mnata ambaye anatokea Young Africans, lakini huku Juma Kaseja yeye anatumikia timu ya KMC, lakini bado pia kuna Paul Godfrey ambaye ni Young Africans, kuna Boniface Maganga KMC, kuna Gadiel Michael Simba, Paul Ngarema Namungo FC, kuna David Mwantika Azam FC, kuna Idi Mobi Polisi Tanzania, kuna Kelvin Yondani Young Africans, kuna Erasto Nyoni Simba, Jonas Mkude Simba, Abdulaziz Makame Young Africans, kuna Mudathir Yahya Azam FC, kuna Ibrahimu Ajib Simba, Salim Ahaye ambaye ni KMC, kuna Salum Abubakar Azam, kuna Masud Abdallah ambaye ni Azam, kuna John Bocco Simba, kuna Ayub Yanga Coastal Union, kuna Kevin John, huyo ni mchezaji ambaye yuko kwenye wale wachezaji wenye umri chini ya miaka 17. Kuna Faisal Toto, kuna Young ambaye yeye ni Young Africans, kuna Frank Domayo ambaye ni Azam FC, kuna Hassan Dilunga Simba, kuna Idi Nado ambaye ni Azam FC, kuna Shaban Idi Chilunda ambaye yeye anatokea Azam. Hao ndio wachezaji 25 ambao watashiriki michuano ya CHAN qualification the 2020 Central East Zone. Lakini bado pia nikiendelea na habari nyingine za nje kidogo ya Tanzania, wanasema huo ndio muonekano wa mchezaji Lionel Messi akifikisha miaka 50. Je, ni kweli? Aliyefanya editing hiyo unampa asilimia ngapi? Bado pia nikiendelea na habari ndani ya Tanzania ni kwamba Ibrahimu Ajibu tena ametoa kauli kuhusu timu ya Yanga Sports Club. Ameandika kwenye moja ya mitandao yake ya kijamii kauli inayosomekana hivi: niliondoka Simba kwa miaka miwili, nimerejea nyumbani, sikugombana na mtu, ndio maana nimerudi, naangalia maisha yangu kuhusu kutokwenda TP Mazembe. Simba walinipa maslahi mazuri zaidi, huo ndio ukweli naujua mimi. Nawashukuru sana wanayanga kwa kipindi nilichokuwa huko. Ibrahim Ajibu Migomba. Unadhani kwa nini Ibrahim Ajibu Migomba, kwa nini anapenda sana kuongelea Yanga, kwamba bado ana mapenzi na timu ya Yanga ama nini? Unaweza ka drop comment yako chini hapo kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Nikiendelea na habari lakini bado pia ndani ya Tanzania ni kwamba imeripotiwa kuwa klabu ya Simba Sports Club huenda ikaialika timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini katika Simba Day itakayofanyika siku chache zijazo. Nadhani itakuwa ni mwezi Agosti. Unadhani timu ya Simba Sports Club kualika timu ya Kaizer Chiefs ya South Africa ndio kitakuwa ni kipimo sahihi kumaanisha kwamba timu ya Simba Sports Club usajili iliyofanya umekuwa wa kimataifa? Drop comment yako hapo chini kwenye upande comment, I mean comment section. Nikiendelea na habari kidogo nje ya Tanzania ni kwamba baadhi ya watu fulani hivi wanasema rangi yenye bahati ni rangi ya njano, lakini hao ni moja ya mashabiki nadhani mtakuwa mnawafahamu wa Yanga yani. Nikiendelea na habari nyingine lakini bado pia ni ndani ya Tanzania ni kama kweli mnaifuatilia Yanga hii mpya, nitajie hawa wachezaji majina yao, yaani wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na Yanga msimu huu, wachezaji ambao wanatarajiwa kufanya vizuri kwa msimu huu wa 2019/2020. Ni wachezaji jumla ya wachezaji 6. Sasa wataje majina yao kama unawafahamu kwenye upande wa comment ya comment section. Tukiendelea na habari zile zile za Tanzania ambazo Ni vitimbi baina ya timu ya Simba Sports Club lakini pia na timu ya Yanga. Moja ya akaunti ya Yanga inayojiita jina la Yanga Mabingwa wameposti issue hii na kuandika hivi, wameposti moja ya picha kadogo kama Dewji na kuandika neno hili: uongo unapanda kwa lift, ukweli unapanda kwa ngazi. Yaani hiyo ni kauli ya Mo Dewji ambayo alitweet kwenye moja ya akaunti yake. Lakini Mo Dewji alisema hivi, uongo unapanda kwa lifti, ukweli unapanda kwa ngazi. Huku nao Yanga wakatag chini maneno yao kwenye kauli hiyo na wakasema mipasho bado inaendelea upande wa pili. Hiyo ni kawaida tu, tushazoea. Hawa ni watani wa jadi kati ya Simba Sports Club lakini bado pia na timu ya Yanga Sports Club. Nikiendelea na habari za ndani ya Tanzania ni kwamba leo timu ya Simba Sports Club wameenda South Africa kwa ajili ya kujiandaa na msimu huu wa 2019 2020. Wanasema kikosi cha mabingwa wa nchi kesho Jumaa ngapi? Jumatatu ambayo ni leo, tayari wametua South Africa nadhani kama video ya mwanzo inavyoonyesha. Wanaonyesha baadhi ya wachezaji hapo wakiwa kwenye ndege wakiwa wanaelekea huko South Africa, lakini kufikia muda huu tayari washafika, ndio wanaenda kuingia karibu na kambi ambapo watakuwa wakifanya mazoezi kujiandaa na msimu huu wa 2019 2020. Huku pia wanasema beki wa kushoto wa klabu ya Simba Sports Club Mohamed Hussein ameachwa kwenye kikosi cha wachezaji 25 wa timu ya taifa ya Tanzania kinachojumuisha wachezaji wanaocheza ligi ya ndani tayari kwa mchezo wa kufuzu michuano ya CHAN 2020 dhidi ya Kenya. Ni kwamba Mohamed Hussein ni beki hatari ambaye lakini ameachwa na kikosi hicho, huenda hakuwa chaguzi bora kwa kocha huyu mpya. Ndayiragije huyo nadhani hajamuona kama ni mchezaji ambaye atafaa kwa msimu huu. Huku pia ni kwamba timu ya Yanga Sports Club walikuwa na mechi ya kirafiki. Sasa hapo ndio utaniambia kwamba hii ni mechi ya kirafiki ni vita. Timu ya Yanga Sports Club walikuwa wana mechi ya kirafiki huko kwenye mazoezi. Timu inaitwa Tanzanite FC wameifunga magoli 10-1. Waliofunga magoli ni Sibomana goli moja, kuna Bigirimana goli moja, kuna Papi Shishimbi yeye amefunga goli moja, kuna Mapinduzi Balama amefunga goli moja, Balinya goli moja, Ngasa amepiga hat-trick ya magoli matatu, Rafael goli moja na Faisal goli moja. Jumla magoli 10-1. I said Tanzanite FC watakuwa wamesimulia kufungwa magoli 10-1, lakini ni mazoezi. Lakini bado pia siku kama ya leo 2016 Samuel Umtiti, mchezaji hatari kutokea huko Ufaransa, lakini bado pia mchezaji ambaye alikuwa anatumikia timu hiyo ya Barcelona, alitambulishwa kama mchezaji mpya wa FC Barcelona. Nikiendelea na habari nje kidogo ya Tanzania ni kwamba rasmi Iker Casillas ametangaza kustaafu soka la kulipwa, lakini huku akiwa ametoa makombe ya La Liga matano, kuna Spanish Cup manne, Spanish Cup tena, kuna Spanish Cup Super manne, lakini kuna Spanish Cup mawili, kuna World Cup moja, FIFA World Cup mawili, kuna European Champion mawili, kuna USL matatu, International Cup winner matatu, USL Super Cup mawili, kuna Portuguese Champion moja, kuna U20 World Cup ambayo ni moja na Portuguese Super Cup makombe mawili. Yaani ametoa makombe mengi akiwa na timu tofauti tofauti. Hatimaye ameamua kustaafu soka la kulipwa. Nikiendelea na habari nje kidogo ya Tanzania ni kwamba klabu ya Celtic imekataa ofa ya euro milioni 25 kutoka kwa Arsenal kumsaini beki wake wa kushoto Kieran Tierney. Kama ilivyo ni kwamba Zlatan Ibrahimovic ametoa kauli moja, anasema hivi: huwa siwezi kurejea kwenye klabu ambayo tayari nimeshaichezea, lakini nikishastaafu napenda kurejea Ajax kama mkurugenzi. Kama ilivyo. Lakini bado pia kwa habari nje kidogo ya Tanzania ni kwamba kwa rekodi hizi unakiri ana thamani ya euro milioni 80 ambayo ni Arsenal wametuma ili kupata saini yake. Wanamuita Nicolas Pepe ambaye kwenye msimu wa ligi ya Ligi 1 ya 2018 2019 mechi 38 amefunga magoli 22, lakini bado pia alikuwa na assist 11. Ni kwamba Manchester City hatimaye wameachia uzi mpya wa ugenini utakaotumika msimu huu wa 2019 2020. Kidogo ndani ya Tanzania ni kwamba Deal Done aliyekuwa golikipa wa Mtibwa Sugar Benedict Tinoko amesaini mkataba wa miaka miwili kutumikia timu ya Kagera Sugar ya Bukoba. Mujibu wa Jose Mourinho baada ya kuulizwa anajihusisha na nini kwa sasa, amesema hivi: kwa sasa najifunza Kijerumani na najifunza kwa sababu naipenda lugha hii. Huyo maneno ya Jose Mourinho. Benjamin Pavard ndani ya viunga vya FC Bayern Munich, mchezaji mpya huyo ameshajiunga na huko Bayern kwenye ligi ya Bundesliga. Siku kama ya leo mwaka uliopita Ufaransa walishinda kombe la dunia. Manake mwaka 2018 wanaonyesha tuzo za waliokuwa wachezaji bora, yule mchezaji Mbappe, bado pia na mwingine Luka Modric. Bado pia habari kidogo nje ya Tanzania wanasema kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa na mtandao wa SAS, klabu ya Arsenal imetoa ofa ya dau la euro milioni 80 ili kumsajili mshambuliaji wa Lille Nicolas Pepe ambaye anawaniwa na vilabu vya FC Bayern Munich pamoja na Liverpool. Huku pia klabu ya Manchester City imesema haina mpango wa kumuuza nyota Leroy Sane kwenda FC Bayern Munich katika kipindi hiki cha usajili. Klabu hiyo inaamini nyota huyo atakaa endapo Bayern Munich itawasili ombi la kumsajili. Daily Mirror. Klabu ya Leicester City ipo kwenye hatua za mwisho kumsajili beki wa Brighton Lewis Dunk mwenye umri wa miaka 27 kwa dau la euro milioni 45 ili kurithi mikoba ya Harry Maguire ambaye ametua Man United muda wowote, atatua Man United kwa muda wowote kuanzia sasa. Huku pia timu ya taifa ya Senegal itamkosa beki wake wakati Kalidou Koulibaly katika mchezo wa kifainali ya kombe la mataifa Afrika dhidi ya timu ya Algeria kutokana na adhabu ya kutumikia kadi mbili za njano. Klabu ya Arsenal inatarajia kumtoa kwa mkopo kinda wake Eddie Nketiah kuanzia msimu huu. Tayari klabu ya Bristol imeonyesha kumhitaji kinda huyo. Ya habari kama inavyosema, wanasema klabu ya Spurs imewasiliana na beki wa kulia raia wa Brazil Dani Alves ili kuona kama kuna uwezekano wa kumsajili bure baada ya mkataba wake wa PSG kumalizika. Hata hivyo beki huyo anawania pia na vigogo wa Uingereza Manchester City. Kiripoti kutoka The Sun. Habari zilizojiri katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni kwamba rasmi Shaban Chilunda amerejea Azam FC baada ya mkataba wake wa awali wa Tenerife kumalizika. Nadhani ndio habari ambazo nilikuwa nazo kwa siku ya leo. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata all updates on time.